Raila Amolo Odinga ni fisi. Unajua kazi ya fisi ni nini? Kazi ya fisi ni kufukuzana na mwindaji. Yeye anafukuzana na simba, simba akiwinda inakaa hapo ita imfukuse ameende muibie. So Raila so Kalonzo Musyoka, kubali matokeo, wewe umesalitiwa, lakini ukumbuke kuwa uko na 15 milioni people ya Wakenya ambao wanakuhitaji. Kalonzo hata akisema amesalitiwa, wacha niambie Kalonzo Musyoka, bale mahali penye umekaa hapo, ukiangalia kando yako kuna Rigathi Gachagua, kuna Martha Karua. Ukiangalia upande ule mwingine kuna Mheshimiwa Wamalwa Eugene. Ukiangalia kule kwingine kuna Mheshimiwa Senator wa Kisii. So Kalonzo umesalitiwa na Raila Amolo Odinga. Na umesalitiwa na mtu mmoja peke yake. Ujue uko na marafiki. Kalonzo, ujue uko na marafiki. Sisi kama Bandusi, hata kama Nilote ndiye amekusaliti, ule jamaa lazima angekusaliti. Alisaliti watu wa Rainbow Coalition, akakuja akasaliti watu wa NASA Coalition, leo amesaliti watu wa Azimio Coalition. Kwani Kalonzo ulikuwa unatarajia nini? Msaliti atabaki tu kuwa msaliti. Na Raila lazima angekusaliti Kalonzo. So usihusunike ya kuwa amekusaliti. Sawa. We kama ni mwanaume, ukizaa mtoto akufe, usilie. Ita mama mbembelezane, mrudi kwa kitanda, mtafute mama mtoto mwingine. Acha kulia. Wewe chuo uko na marafiki, Raila amekusaliti na yeye angekusaliti. Huyo msee awesani na njaa. Ule msee awesani na njaa kabisa. Ule msee akisikia njaa ataenda kuuza watoto wake huko. Ule msee akisikia njaa lazima ause majirani wake, awatolee sacrifice ili yeye afanikiwe. Mpaka tunaelewa yule msee ako kwa chama gani, lakini hii ya kutuanga tu watu sacrifice sacrifice, tumekufa kwa ajili yake. Unajua tukisema si ati amesaliti Wajaluo peke yake, tunaangalia ile milioni 600 za kura ambazo tulikupigia ni Wakenya wote tulipigia kura Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. So Kalonzo, nakwambia hivi, kama Raila amekusaliti na kuwa ni kitu ambacho tulikuwa tumejiandaa psychologically. Imagine mpaka ulimsaidia, ulikuwa kwa NADCO report, wewe ndio ulimsaidia wakati wa NADCO. Wewe ndio uling'ang'ana na wale wakora kwa parliament ukisaidiana na yeye ili apate hiyo mkate yenye alikuwa anapata leo hii. Lakini baada ya kwenda kuchukua mkate ameenda peke yako. Huyu msee ni fisi, wache nikwambie Kalonzo Musyoka, na ujipange sahi. Na Wakenya wote ambao mnanisikiliza, Raila Amolo Odinga ni fisi. Unajua kazi ya fisi ni nini? Kazi ya fisi ni kufukuzana na mwindaji. Yeye anafukuzana na simba, simba akiwinda inakaa hapo ita imfukuse ameende muibie. So Raila so Kalonzo Musyoka, kubali matokeo, wewe umesalitiwa, lakini ukumbuke kuwa uko na 15 milioni people ya Wakenya ambao wanakuhitaji. Na tutakupea support, tutasimama na wewe. Ukiona pale Kalonzo unaona natembea kwa na wewe. Unaona Eugene ako na wewe. Unaona Martha Karua ako na wewe. Unaona Mount Kenya yote mkusupport Mr. Rikichaka hapo. Tuko sawa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Usitetemeke, usiogope. Tutasimama na wewe kwa hii safari. Na acha nikwambie Kalonzo, saa hii hata tuchukue mwenda wa simu asimame na William Ruto, tutapea mwenda wa simu kura. Chuma saibu ambayo tunayapitia. Wacha nikwambie Kalonzo, na nihakikishie Wakenya, kama mtu anataka kutesa first term hii, anafanya mambo yote ofu yote na anajua second term atakuja kubembeleza umpee kura. Sembuse second term ukimpea kura, si Ruto atakunia kwa vichwa. So ninasema hivi Kalonzo, kila Mkenya sasa mwenye ako na akili anaelewa William Ruto must go home. Hakuna eti wewe Kalonzo Ruto na Raila amemshikilia mkono. Penye Raila anaweka kura yake ya urais ama mahali penye anakimbilia urais, huko ndio kunakuwa na kilio. Hakuna ushindi huko. So Kalonzo Musyoka, jipange, tembea kwa wananchi, acha kusumbua, anza kusumbua hii serikali. Na tuko na wewe. Na kama uamini, njoo itisha mkutano, anza kuitisha mikutano tuone kama utakuwa na wafuasi. Kuna una wafuasi bana. Sasa tutumie ile ulakai yenye Raila Amolo Odinga alitutumia tukamchangia pesa ya Wakenya akaenda akakula. Wewe njoo atatembea mkuu na sisi tutatembea na wewe. Kwa sisi na wewe ni hustler. Tunakuelewa, wewe si mwizi. Hauna pesa ulakai yote ambayo umeipa utaanza kuongana magari na nini? Ununue security. Wewe si mwizi, lazima utembee na security. Wewe unapendwa na watu. So mimi nikimalizia bwana Kalonzo Musyoka, ni hii kitu ambacho tulikuwa tumeweka kwa akili ya kuwa utasalitiwa. Na hata usilie Kalonzo. Sisi wa Kenya ndio tumesunika ya kuwa tumesalitiwa sana sisi. Asante sana bwana Kalonzo.